Thank you, Muthoka, for that report. Now, a section of the Nakuru-Eldoret highway at Timboroa has been closed off after the road was damaged by heavy rains Thursday morning, sweeping away a culvert, leaving the road hanging in the air, posing a risk to motorists, especially heavy commercial vehicles common along the route. Meanwhile, the Water Resources Management Authority, WARMA, has embarked on inspecting dams in flower farms in Naivasha, following concerns by residents living downstream. Ken Gashuhi reports.
The Kenya National Highways Authority KeNHA has closed the Nakuru-Eldoret highway at Timboroa area. This was after a section of the highway was left hanging in the air after a culvert which had been blocked by debris gave in to pressure which built up from a temporary dam that had formed by the roadside for weeks.
Hii culvert ilikuwa imefungika, ilikuwa imeziba. Sasa kwa sababu ya wingi wa maji, yale maji wakati ililowesha pale ikafungua sababu ya unyevu.
Na tukawa tukiwa na mshangao mkubwa, na hata sisi wenyewe tuko na wasiwasi, lakini Mungu ni mwema kwa sababu hakuna gari yoyote ambayo imeweza kupata accident mahali hapo,
Motorists plying the route were on Thursday left stranded for the better part of the day as the police diverted traffic to an alternative route bypassing the scene by a kilometer. The residents apportioned blame on scrap metal dealers, whom they accused of vandalizing the culvert installed over 30 years ago. The section now remaining closed until the repairs are done.
kwa sababu hiyo karabati ilikuwa na mabati, ikakuja wenye scrap wakakuja wakabomoa, wakauza hiyo, vijana wakakuja wakabomoa, wakaiba hiyo mabati ya scrap na wakaweza kuipima. Sasa barabara ikawa hasa iko na shida.
Also along the same highway, traders and residents at Salgaa Trading Center have been left counting losses due to heavy flooding following a heavy downpour overnight on the higher grounds.
Na nimeathirika sana, hakuna kenye nimeweza kuokoa. Hii nguo yenye mnaona nikiwa nao kwa mwili ndio niko nao peke yake.
Mimi nakuwa mtu hapa barabara, jana nilikuwa nafungua fungua miguu. Kurudi hivi kwa nyumba, kila kitu ilikuwa iko juu, hakuna kitu hata mimi niliokoa. Hata sasa inaweza wapeleka muone, hata hakuna mtu ameokoa kile, ni kama nyumba kama 20 hivi.
And in Turimolo, a section of residents living along rivers and near middle-sized dams are in fear as the water bodies continue to claim more territory. The residents remaining put despite President William Ruto's directive on people living in such areas to move out for their own safety.
Imezidi kushinda wakati mwingine. Imezidi, imekuwa kubwa. Mliona mpaka pale ile mashamba, mliona sio ndio ni dini damu. Ile ni shamba ya mtu imechukuliwa na mahindi inakaa kama damu. Sasa sio nani naendelea kusonga. Na unaona manyumba yetu ndio ile, mimi ndio ile niko pale, tuko watatu pale. Tumechenga hapo karibu na mto, ndio tunaomba serikali itusaidie.
Tulinunua sasa, mwenye alituuzia sijui aliona hii maji akatuuzia. Sasa tuko kwa mtoni.
This comes as Water Resource Management Authority WARMA embarked on inspecting dams within flower farms in Karate, Naivasha, following concerns raised by residents living on the lower grounds.
All of them are full, and now they are now almost now discharging water now to the river. So that's what we are interested. We are interested now to see the water now they are releasing from here. Is it going to affect people downstream? So at least we can now talk to the Kenyans at the downstream, so at least now they can be very careful. Because we don't want to have a scenario where we had in Mai Mahiu and the other areas.
Ken Gashuhi, KTN News.
Another break coming up in business.